Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni, imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza, madarasa yenye nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina television, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi, mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanapokea wanafunzi wa awali na wa elimu ya msingi kwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Ada kwa wanafunzi wa bweni ni shilingi 1,500,000 tu. Kwa ada nafuu kabisa, wanakuhakikishia elimu bora na matunzo kwa mwanao muda wote awapo pamoja nao.
Asante kwa kuendelea kufuatilia Uhondo Online TV kwa taarifa mbalimbali. Kama hujawa mwanafamilia wa Uhondo Online TV, ni vyema ukasubscribe ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zote ambazo tutakuwa tunakufikishia. Siku ya jana, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Dorothy Gwajima aliliagiza Jeshi la Polisi na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU kumkamata na kumhoji mbunge wa Kawe Askofu Josephat Gwajima ili athibitishe kauli anazozitoa dhidi ya serikali na viongozi kuhusu chanjo ya COVID-19.
Tamko langu. La sivyo tutaendelea kuchezeana sana hii nchi. Lakini amesema chanjo ni feki. Chanjo feki zinathibitishwa kisayansi, akatuletea ile bechi namba ambayo ni feki, ni bechi ipi na ziko wapi, kachomwa nani? Tufanye vitu hivi kisheria. Hatuwezi kuwa na serikali ambayo mtu anajinyanyua tu anampita na rais.
Mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania Simon Sirro amesema ameyasikia maagizo ya Waziri wa Afya Dr. Dorothy Gwajima akielekeza polisi na TAKUKURU wamkamate Askofu Gwajima kwa tuhuma za kupotosha kuhusu chanjo ya corona. Amesema polisi wanachosubiri ni maelezo ya maandishi. Ameeleza.
Maelekezo ya serikali huwa yanakwenda kwa mara nyingi kwa maandishi. Kwa hiyo tunasubiri maandishi ya kuonyesha kama kuna kosa gani, maanake najua sisi tunashughulika na makosa ya jinai. Kwa hiyo nimeisikia kwenye vyombo, kwa hiyo nasubiri maelekezo kutoka kwake, alafu sasa tutaangalia kama ni makosa ya jinai tutachukua hatua, na kama tutaona ni vinginevyo tutashauri njia nyingine itumike badala ya kutumia jeshi la polisi. Na tukiona matamshi yake ya Mheshimiwa Gwajima yanaelekea katika suala zima la kosa la jinai, tutachukua hatua. Lakini tukiona ni suala ambalo linahitaji kukaa na kulitafutia ufumbuzi mwingine zaidi ya kumshtaki mtu, basi tutashauri wachukua hatua hizo. Lakini kwa sasa nasubiri maelekezo kwa njia ya barua tuweze.
Hii ni Uhondo Online TV. Endelea kuwa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni, imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza, madarasa yenye nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina television, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi, mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanapokea wanafunzi wa awali na wa elimu ya msingi kwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Ada kwa wanafunzi wa bweni ni shilingi 1,500,000 tu. Kwa ada nafuu kabisa, wanakuhakikishia elimu bora na matunzo kwa mwanao muda wote awapo pamoja nao.